Tuko na mwanasheria Alois Komba, manake maoni ya wadau pia asikike moja kwa moja. Bwana mzee wetu Alois Komba, habari za kwako?
Ndio, nzuri nzuri, vipi huko?
Safi kabisa, unasikika vizuri. Kubwa zaidi, tumekutafuta kwa mtazamo wako kisheria. Yanga kesi imetupiliwa mbali, wewe unaonaje? Kitu gani kimefanya Yanga washindwe katika hili?
Kuna vitu kadhaa vya kisheria, lakini nadhani moja kubwa sana na ambalo mara nyingi tulikuwa tunalijadili hata mimi na nyinyi wapo radio ni kwamba je, Yanga ilistahili iruke kwenda CAS bila kumaliza mchakato wa ndani wa TFF?
Ndio.
Tulikuwa tunajadili mara nyingi kwamba wanasheria wa Yanga au mawakili waliona hicho kitu au hawakukiona, kwa sababu CAS imeibuka ikasema kwamba kuna kamati ya rufaa ndani ya TFF kwa mujibu wa kanuni ya 24, 25 na 26 kuanzia 22 kwamba kuna kamati ya rufaa ambayo ingepaswa Yanga wapitie, na kwa hiyo ndio kwa maana wao wamesema mchakato huo au zinaitwa internal remedies hazikutumika, au wakati ule nilikuwa nasema lazima exhaust local remedies. Hiyo ni moja, na hiyo nadhani ni hoja walioibua upande wale washtakiwa, waliweka pingamizi la namna hiyo kwamba yani kwanza iliangaliwa, je, swala hili CAS wana mamlaka nayo? CAS wana jurisdiction? Kwa hiyo ikaonekana CAS haina mamlaka nalo kwa sababu Yanga hawajapitia mchakato ambao ungetakiwa ufanyike, ambao ni kupitia hivi vyombo vingine ndani ya TFF. Ingawa wakati ule, wakati tunajadili hilo, tulikuwa tunaangalia kwamba je, maamuzi ya bodi ya ligi huwa yanakatiwa rufaa? Wengine wakasema huwa ndio yanakuwa mwisho, yani final and conclusive, huwezi kukatia rufaa. Na pengine Yanga hapo akaona sasa kama unakosa haki hiyo uende CAS, lakini CAS imesema hapana, kuna kamati ya rufaa ambayo ingetakiwa Yanga ipeleke hilo. Lakini lingine CAS wameibuka na kitu wanasema unapokata rufaa kuwe na maamuzi.
Ndio.
Sasa CAS imesema mbona hakuna maamuzi yote, mbona hamna hukumu yoyote, mbona hakuna maamuzi yote yaliyofikiwa na bodi ya ligi au TFF?
TFF. Naam.
Yani hakuna hukumu, hamna judgment. Sasa unakataje rufaa?
Unakujaje huku?
Yani ile tu jamaa kutangaza tumeahirisha mchezo na tutapanga tena, hiyo ni hukumu? Hayo ni maamuzi? Hapana. Ingetakiwa mwapinge bodi ya ligi, alafu baadaye mbishane, watoe hukumu. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu nacho kimezungumzwa kwamba rufaa zinatokana na decision au hukumu fulani, lakini hasa ni hiyo ingine kwamba hamjapitia. Kwa hiyo CAS imejadili hiyo, lakini vivyo kuna mapingamizi kwamba uamuzi ule usitekelezwe. CAS naye ikapitia ikaangalia athari za Yanga wanazosema watazipata, sio za kiuchumi, za nini za nini. Baadaye wakasema mbona hatuoni ushahidi wote wa kuthibitisha hilo? Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku wakasema hili swala tunaliondoa.
Lakini mwanasheria ndio.
Unaona? Walichohurumia tu ni kile tunachosema wangeweza wakawapiga gharama Yanga, lakini wakasema kila mtu abebe gharama zake, labda Yanga anabaki tu na zile gharama za kufaili hilo swala ambao lilipia kama hizo faranga 1000. Umeona?
Kwa hiyo Yanga wamehurumiwa kupigwa,
Hiyo wamehurumiwa sana, yani hiyo lazima useme wamehurumiwa.
busara imetumika ama inakuwaje? Yani
Busara na hekima imetumika kwa sababu ile mahakama ni mambo ya usuluhishi. Sasa wanasema kwenye usuluhishi msibanane sana kama mahakama za kawaida. Kwa hiyo hiyo nayo walau wamehurumiwa kwenye hili.
Sawa, lakini ukitusaidia kisheria, kwani wanasheria wa Yanga hawakujua pa kupita? Yani kuna watu gani wa kuwafuata kabla mpaka kupanda pipa kwenda huko walipoenda? Hawakujua? Manake kuna mashabiki hapa wanasema haiwezekani, wanasheria wa Yanga kila kesi wanashindwa. Hivi ni kweli hawakujua?
Walipaswa wajue, walipaswa tushirikishe hata mawakili wengi tu tupo nchi hii. Hata ndani ya Yanga kuna mawakili, kuna grupu hata la mawakili wa Yanga kama 200 na kitu.
Kwa hiyo unataka kusema anguko la Yanga ni kwa sababu hamjashirikishwa?
Grupu la Nachosema tu kwamba kwanza swala lenyewe limeenda kwa siri sana. Yanga hawajawahi kusema hata wana kesi CAF. Sasa tunasubiri hata leo watatoa tamko kwamba tulikuwa na kesi tumeshindwa, hao wataendelea kunyamaza hivyo hivyo, kitu ambacho sio kuwatendea haki wana Yanga na watu wa mpira. Yaani kunyamaza tu kimya kimya mpaka si watu tunapopata documents za CAS ndio tunaona hao wanasheria watano tena nguli tu wakina Alex Mgongoro, ukijaribu kuwadodosa wakuambia chochote wananyamaza, kitu ambacho wanasheria tuishi hivyo. Wanasheria watu tunapeana, tunajaribu kuona vipi tunasaidiana, mambo yanaenda. Sasa hilo swala la kulifanya siri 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 siri
Yametokea.
hasa yametokea, ndio hayo.
Lakini wewe ulisikika Bwana Alois Komba, ulisikika kama ulikuwa unapiga chapuo kwamba Yanga wanahoja, Yanga wanahoja kusikilizwa, huenda vipi unageuka angani mwanasheria?
Na watu Hapana, mimi hoja yangu ilikuwa tu kwamba kulikuwa na watu walisema hata shauri yenyewe litapokelewa CAF. Yaani kuna watu walisema hata milango ya kasi haitafunguliwa kwa Yanga. Yaani kuna watu walisema kwamba hiyo hawatakuwa na haki ya kusikilizwa. Nikasema hapana, watakuwa na haki ya kusikilizwa, muhimu tu wawe na hoja za kisheria.
Ndio.
Alafu vivyo tukaulizana kule wanadai mabao matatu na ushindi au wanataka tafsiri ya kanuni. Wote tukasema hatujui, ila mimi nikasema kama itatafsiriwa kanuni ilivyokuwa imeelezwa kwamba kanuni ilipotoshwa, Yanga wanaweza wakafanikiwa, lakini kumbe limeibuka kwamba hata hiyo tafsiri ya kanuni haiwezi kufanyika.
Ndio.
Umeruka ngazi nyingine ukaacha ngazi nyingine.
Okay.
Umenipata hiyo?
Tunakusikia.
Tena nasema wanasheria wa upande wa wadaiwa bodi ya ligi TFF ni kama walienda tu na kapingamizi kadogo kafupi kakaamuliwa kwa mtindo huo. Unaona eh?
Okay. Kwa hiyo sasa katika hili labda kwa tusiofahamu vizuri sheria hizo, maanake wewe ni mwanasheria mwenzetu, Yanga wanaweza wakakata rufaa tena, yani wakaliamsha kwa bodi ya ligi wakaenda TFF mpaka ngoma iende tena CAS, ama hapo alipofika dabi lazima ipigwe sasa
Unaona eh? Mimi nikasema sikiliza, utakuwa ni upuuzi, upuuzi mkubwa.
eh?
Upuuzi, upuuzi mkubwa. Unarudi hapa unataka tena ufanye nini na kusaidia nini? Umeshindwa, rudi, subiri taratibu za mpira. Then ni juu yenu kuamua mtaenda uwanjani au mwenje uwanjani.
Kama sasa labda pengine tarehe ikapangwa ya mchezo, alafu wao wakasema sasa wanaanzia pingamizi hapa chini, yani wafate zile protokali zote, itawezekana kusikilizwa vizuri sasa, kwa sababu wataanzia hapa chini alafu wapande juu.
Ndio kwa maana nasema hilo lengo likunufaishe nini kwenye mpira wetu? Alafu vile vile, je, upande wa pili wakiibuka kwamba unakuja na ushahidi au vitu ambavyo ulishawahi kuvieleza kule mahakama juu vikashindwa, unavitumia tena kotini, unaweza ukafuata utaratibu kwamba sasa tunakataa hiyo mechi, na watakapoamuliwa labda kufungiwa au kunyang'anywa pointi 3, wakati rufaa kwenye hivyo vyombo kwa utaratibu, wanaweza wakafanya. Lakini mimi nasema ni wastage of time na haikusaidii lolote kwenye mvutano namna hiyo. Lakini vile vile je, linamjengea heshima rais wa Yanga ambaye vivyo ni rais wa vilabu Afrika, kwamba naye ingeingia kwenye uswahili wa namna hiyo, hata kama unaenda kisheria sheria, lakini wakati fulani unaonekana ni mpuuzi. Mimi nasema unakuwa ni upuuzi.
Bwana, maneno kidogo yapunguze kwa ukali bwana mwanasheria.
Wewe ni rais wa vilabu Afrika. Mimi napunguza basi na ya withdraw kwanza, na yaondoa ondoa ya maneno yote niliyosema ya upuuzi. Yote nayaondoa, yote nayaondoa, nayaondoa.
Yaondoe. Ndio.
Nayaondoa. Ila ninachosema tu kwamba haitasaidia na wakati mwingine utajichanganya, upo kwenye ligi, upo kwenye kutafuta heshima yako, kusajili wachezaji, kufanya nini, haitasaidia. Lakini tuwaachie wanasheria wa Yanga, kuna kitu pengine wanaweza wakakifanya na ambacho wamebaini bado wamepewa maelekezo mazuri tu ya kufanya. Hebu tusubiri watakavyofuata taratibu.
Haya, asante.
Yeah.
Basi tunakushukuru sana.
Nakushukuru. Haya.
Bwana, kiu ya wasikilizaji nadhani hapo sasa amesikika mwanasheria Alois Komba alichokizungumza ama kukibainisha.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.